Prince.
Wewe hata boxer si yako.
Kenya Prince, wacha nikwambie.
No, wait, bro. Hata boxer si yako.
Juzi nikwambie.
Kenyan Prince, bro.
Juzi nikwambie kuna mshene tulia.
No, It's true, sina do.
Wacha nikwambie.
Sina, I know, I agree.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Wait, ngoja.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Bro. Unaniambia nini?
Kenya Prince ilihost.
Oya,
Kenya Prince alisema wewe ni broki broki ati nyumba yako.
No, I don't have money.
Ha?
Sina nyumba, no, anakudanganya, sina nyumba, mimi naishi kwa gari. Ushai kunipata kwa nyumba? Sasa niko studio. Naishi kwa gari and I'm being honest. I'm not like you.
Ule petit wake uko wapi?
Bro, wewe hata boxer huyo demo alisema ni Achana Kenyan Prince, no, let's talk about us.
Kenya Prince alisema ulisota. Wacha nipigie. Wacha nipigie.
Let's talk about us.
Wacha nipigie uko hapa. Wacha nipigie uko hapa.
Ah, no, anakwambia haya, mpigie Gasia. Alafu mimi nimpigie.
Wacha nikwambie uko hapa.
Hauna hata wewe bibi dem karibu abebe kila kitu kwa nyumba.
Wacha niambie. Wacha nimwambie uko hapa. Wacha nipigie.
Guys, ladies, oya, mi sina do na nilisema siwezi date dem hana pesa. I said it. Ndio. Mi I said it. Bro, mi siwezi dem kama hana do, hana.
Ha?
Hata wewe, si yule dem alisema boxer ni yake, amekununulia kila kitu. Pia wewe ni fala.
Huwezi date maana do hapo tuko sawa, high five. Hapo mimi na wewe nakusupport.
High five gani? High five gani uko na mwili kubwa?
Hatuwezi date maana do. Sawa.
High five gani uko na mwili kubwa?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sorry for him. We are very sorry for him for what happened. But when you go out there, you take care. Sawa sawa? Yeah. You take care. You take care kabisa. Yeah. Haya. Turudi kwa story zetu hizo. Yeah. They already beat up someone. Ukaru, wamepiga nani tena? Hmm? Hmm? Kolo toka twende. Niende wapi? Niende wapi? Hey. Hey. Mimi naonaga maandamano natoroka, utaka niende wapi? Hmm. Cindy yako Mombasa. Si alisharudi? Cindy alisharudi ama kwa Mombasa? Ha? Nitaona WhatsApp na simu nyingine. Alirudi ama kwa Mombasa? Ati wewe hata ukae kupiga? Wewe hata ukae kupiga kura. Sasa mimi na kura tunaingiliana wapi? Shosho yangu amepiga kura, hakuna mabadiliko. Guka yangu alipiga kura, hakuna mabadiliko. Guka ya guka yangu alipiga kura, hakuna mabadiliko. Guka ya guka ya guka ya guka alipiga kura, hakuna. Mimi ndio nitapiga kura ya mabadiliko gani? Ha? Mimi nitapiga kura gani hiyo? Thank you, pretty woman. Kura gani hiyo yenye mimi nitapiga Kenya badilike? Eh? Ah, guy, wacheni kuzaia ati kino kino. Kino kitu ati mtu ongee ukweli. My grandmother voted for like she died at 87. So 87 tuseme alianza kuvotia 18. Those are how many years? 70 years. Right? My grandfather died at 92. Joseph Ongalo. Ongalo died at 92. 92 minus 18 time alipata ID. Those are almost 100 years. My bwana. I don't support hizi vitu za sijui serikali ya. But kama kuna mtu aliumizwa, haki yetu, sawa ya. Haki yetu. Haki yetu ya. Guys, tuandamane mpaka pate haki yake. But tuko kadi, sawa ya. Problem ni kadi ni ya Mount Kenya peke yake ya tuko. Mimi niko kadi lakini ya si ya Mount Kenya. Sawa. Eh, niliona ile kadi ya Wamunyoro ni ya Mount Kenya tu. Ai, hata tuko kadi guys. Tuko kadi lakini ya Kenya mzima. Ai bwana. Okay? Tuko kadi lakini si ile ya Wamunyoro. Tuko kadi na Ruto. Acheni ujinga guys. Acheni ujinga. Ati tuko kadi na Ruto. Tuko kadi guys, sawa? Tuko kadi. Lakini sasa ile kadi ya Wamunyoro, niliona ile kadi yake ati ni ya Mount Kenya. Tuko kadi. Lakini Riggy G alikuwa impeached na nini? Atavai wapi? Ha? Kwani msikiliza kumuuliza swali? Riggy G alikuwa impeached.
Atavai president ya Kenya gani? Ha? Kolo wewe hata ukae hata kujua police station ya wapi. Hata sijui navotianga wapi. Ai. Hakuna. Mi labda nijue venye nitafanya. But atapata usaidizi guys, sawa? Atapata usaidizi. At least mkiandamana hivyo they will do something about Kioko. They will do something. We wish him quick recovery kama aliumia. Yeah. Kolo one time hizo sijuangi hizo one time two time hizo sijui. Even if my father becomes a president, sita wa maisha yangu hizi change kama sifanyi bidii. Even if my mother becomes a president, there is nothing that will change. So it's one time, two times, juu ya kiango mako none of my business. Whoever win win. Raila gone Wajaluo. I mean guys, msianze siasa. Endeni huko. Toka hapa. Siasa gani mnapiga hapa? Most of you hata mwendai kupiga kura ni wanyanyi wanapanganga line na waguka. Ni kuiba kura. Kolo muone hiyo kuma gani? Kuma gani? Ha? Fifi, namba yangu iko kwa bio. Thank you so much. Nimo anasema mentioning Mount Kenya umekosea. Mount Kenya takataka ya kwenda wapi? Mount Kenya takataka ya kwenda wapi Nimo? Ha? Hiyo takataka gani hizo? Unaniambia siasa hapa? Mount Kenya ni nini? Inaniongezea chakula gani? Ha? Ati Mount Kenya hiyo takataka gani hizo? So wenye wako na Mount Rwenzori huko watasema? Ha? Danakil Alps in Ethiopia. Watasema? Ha? Wenye wako na Mount nini? Mount Pare. Watasema?
Watu wa Ocean tulieni ne mswim.
Hata watu wa Ocean. Na
Watu wa Ocean ne mswim.
Watu wako na Mount Everest watasema nini kama unaringia na Mount Kenya? That is why I don't do politics. Siwezi hata mimi hata siwezi ongea siasa. See, people who do politics wana reasoning sijui aje. Sasa Mount Kenya imeingilia wapi kwa hii conversation? Mount Elgon je? Sawa basi, tuache tuongelee Mount Elgon. Yeah. Tuko Mount Elgon basi. Sasa sisi tuko Lake Victoria na tuongelelei. Hata sisi tuko na Lake Victoria. Hii na tunakulaga Mount gani? Si tunakula mnakula samaki. Mtupe samaki yetu. Sasa basi si mnaanza kwa kuringa na mountain. Mtupe samaki. Tupeni samaki zetu. Hala hata mount yenyu tusaidii. Samaki mnakula nini? Ama ni aje guys? Ha? Hapo sasa mrudishe samaki Lake Victoria. Rudisheni samaki Lake Victoria. Mkule mountain. Ati Mount Kenya, Mount Kenya cheap. Confirm. Ah, thank you Fifi. Thank you so much. Bas, asante sana. God bless you. Asante sana. Okay, Mungu akubariki. Kila hey, guys, wacha tu reason kama mali safi sasa. Let us reason like mali safi. Mnaturingia na Mount Kenya, mrudishe samaki Lake Victoria. Kila mtu akule mount yake. Hedi mkule mlima. Usilete ujinga hapa. Hata sisi tuko na Mount Kilimanjaro na tuongei. Kolo hata wewe ukae kupiga kura. Mimi si catalyst. Wewe ulijui? Kwani wewe ulijuaje? Lakini mimi nachocheanga haki guys. Mimi nachocheanga guy. Mimi nachocheanga. Nachocheanga vibaya sana. Ha? Pia sijui police station yangu ni ya wapi? I don't even know. Nachocheanga guys. Anyway, tuachane na hiyo kitu. Ati Gacheta is not an option. Nilisikia kitu wapi? Let us do politics guys. Let us not do politics. Yeah. Mi na support wale wanasema one term, na support wale wanasema two term. I support both genders, okay? So msishangae guys. Na support watu wa one term, na support watu wa two term. Na support wenye wako kati pia. Mi niko katikati yenyu. Yeah. I support all of you. Ukisema one term, you are correct.
Ukisema two term. We, guys. Niwaulize. Niwaulize. We, niwaulize haraka haraka alafu the end live kabla muanze kujua nimejua wapi.
Haya.
Niwaulize. Okay, sisi ndio tuko. Sawa, we hata uko sijui Canada utapiga kura wapi? Ha? Utapiga kura wapi? Guys. Umeona mtu amekanyaga mafi akaruka kwa makojo? Ha? Umeona mtu ameruka makojo akakanyaga mafi? Umeona?
Try.
Wajaluo wachafu na wajinga, sawa. Sawa basi. Tumekubali. Umejua I think chali yake alikuwa mchafu na alikuwa mjinga. Ha?
Mwingine kwa majinga na support.
Ulijua aje? Kolofika Machakos. Ah guys, mimi nalea. Ya, mimi nalea guys. Kidogo kidogo mtoto wangu ataanza kuuliza baba ako wapi. Hi Sheila Empire, how are you doing? Tupandisha. Na hawa watu wako guest ya kina nani? Ai! Kwani hawa? Hawa ni akina nani?
Give me my phone.
Which are these ones? Wajaluo ndio tuko guys, no, no, no. Me, I love all tribes. I love Kikuyus. I love Kambas. I love Kia Masai, sijui Kiango, Kisii yote. Mi napenda kila mtu. Sitaki kujua ni kabila gani. Ukabila peleka huku kwa Githaiga. Ukabila peleka kwa Githaiga guys. Hapa I love everybody. Okay? Yeah. I love Waluya. I love ukabila peleka kwa Githaiga. Hizo sitaki kujua hapa. Wale wa kabila sijui mimi ni Mkisii, peleka kwa Githaiga huko. Mimi napenda kila mtu hapa. Miss Kiango sema, unmute.
Aje?
Niko poa, sema.
Niko poa.
Sema. Guys, you see why sipandishangi guys? Sasa nyinyi mnaona. Napandisha mtu anakuja kusema ati niko aje, niko poa, sema niko poa, nashuka. Ulundmir. I am from Texas. Need to tell you something really quick. Okay, how is Texas, Grace? What is that something you tell me? Haya, Amy, sema. Ai, moderator, saa mimi napandisha natoa, lakini nimo unakuwa unavutanga pangi gani hizi? Unavutanga pangi gani? Hata sitaki mtu kwa guest. Kwendeni huko. Kwendeni huko. Ah, Kenya Prince alisema huna do, eti pesa zako ni za wamama.
Bia sorry bwana. No, I don't have money. Bro, mimi sinanga do. Kwani shai kusema anywhere niko na do?
Kenya Prince alisema una fake life.
Si hata wewe unawekwa. Wewe si unawekwa karibu bebe vitu kwa
Ah, wachana mimi sijaongelea mimi. Ni wewe na
No, wait, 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 wait. Wewe si unawekwa.
Kenya Prince, Kenya Prince.
Ngoja. Wewe hata boxer si yako.
Kenya Prince, wacha nikwambie.
No, wait, bro. Hata boxer si yako.
Juzi nikwambie.
Kenya Prince, bro.
Juzi nikwambie, kwa mshele tulia.
No, it's true, sina do.
Wacha nikwambie.
Sina, I know, I agree.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Wait, ngoja.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Bro, unaniambia nini?
Kenya Prince nilihost.
Ona.
Kenya Prince alisema wewe ni broki broki ati nyumba yako.
No, I don't have money.
Ha?
Sina nyumba, no, anakudanganya, sina nyumba, mimi naishi kwa gari. Ushai kunipata kwa nyumba? Sasa niko studio. Naishi kwa gari and I'm being honest. I'm not like you.
Ule petit wake uko wapi?
Bro, wewe hata boxer huyo demo alisema ni yake.
Kenya Prince alisema ulisota. Wacha nipigie.
Achana Kenyan Prince, no, let's talk about us.
Wacha nipigie.
Let's talk about us.
Wacha nipigie uko hapa. Wacha nipigie uko hapa.
Ah, no, anakwambia haya, mpigie Gasia. Alafu mimi nimpigie.
Wacha nikwambie uko hapa.
Hauna hata wewe bibi dem karibu abebe kila kitu kwa nyumba.
Wacha niambie. Wacha nimwambie uko hapa. Wacha nimwambie.
Guys, ladies, oya, mi sina do na nilisema siwezi date dem hana pesa. I said it. Ndio. Mi I said it. Bro, mi siwezi dem kama hana do, hana.
Ha?
Hata wewe, si yule dem alisema boxer ni yake, amekununulia kila kitu.
Pia wewe ni fala.
Huwezi date dem hana do. Hapo tuko sawa, high five. Hapo mimi na wewe nakusupport.
High five gani? High five gani uko na mwili kubwa?
Hatuwezi date dem hana do. Sawa?
High five gani uko na mwili kubwa kunishinda? High five gani?
Ah, ati lakini unakuwa mjinga, hatuwezi date dem hana do.
Kwambie.
Wewe kale kasichana kako sikale kwa Githurai.
Eh, nilikaacha kana do. Bro, Kenyan Prince hana pesa. Kenyan Prince ni broker, ni mwizi, jangili, Taliban. Unastuka. Mwizi.
Kenya Prince yako na magari kama 10.
Ameibia watu. Okay. Ameiba online. True. Wacha nikwambie.
Naam. Na mbona zinanga number plate?
Ni za wa Nigeria, anatumwanga nazo kupick mademu.
Oh. But hakuna gari ya Kenya Prince kuna number plate hata moja.
Muulize. Haya, wacha nikwambie, ask him kama ashai nijibu hivi kwa macho, sina pesa. I met him pale KCA, nikamwambia niambie, nikamwambia msee washa kamera, unasemanga sina do, nataka tuonyeshane accounts zetu sasa hivi right now hapa kwa kamera. Unajua alianza kutaja nini? Alianza kutaja alitaja wazazi wangu, nikamwambia if you talk about my parents nitakutandika tena mbele ya kamera. Na mimi I'm being honest, Kenyan Prince ngumi, mimi nikikunja naye ngumi hawezi nipiga, hata hawezi last 5 minutes. Juu mimi nimelelewa ghetto. Hii mwili imekauka bro, ndio maana haina alama, lakini imepigwa sana. Hakana pesa.
Kwa hivyo na venye ananunua GLE nini na zinanga number plate why?
Sijui mtu anakuambia ati I make 6 million per month, sijui pay me 5800 ni kuonyesha njia ya kutengeneza pesa. Unaweza kuwa unatengeneza 5 million na unaitisha mtu 5000. Man, wewe pia una akili wewe. Wewe unajua heri wewe. Wewe ni mwizi wa kawaida, I know you. Jangili, wewe ni mwizi wangu. Wewe ni mwizi wa level yangu, ni sawa. Stop.
Lakini watu wanasemanga ati tuko na wivu because he has money.
No, he doesn't have money. Ako na pesa ya watu. Ako kwa mfuko ya watu. No, unaona venye Kenyan Prince anatumika ka project. Hata mimi nimetafutwa. Naweza kuonyesha chats and everything. Mimi nisema siwezi kudanganya. Siwezi kusema nina pesa, siku moja nikuwa na shida koloni kuja kwako na wewe unaona post do ukose kunisaidia juu nataka kupromote mtu mwingine. Mimi no, mimi sifanyangi hivyo bwana. Nilikataa hiyo upuzi. Ya kwa anda watu bro. Mwambie aweke number plate. Si gari yangu iko na number plate.
By the way, aweke number, hata gari moja tu aweke number plate.
Aweke moja, achana hizi zingine moja. Hawezi kuweka kwa sababu si zake.
Oh, lakini mbona una huwa anazikanyaga kanyaga na tembea
Yeye ndio Mkisii wa kwanza hana mwili na ako na pesa. Mkisii anasema ana pesa na hana mwili, kumbafu. Muite hapa, mlete hapa nimwambie live kwa live yako. Mjinga yeye.
Eh. Lakini okay, so forex ni ukweli.
Hiyo sijui. Mbona ulikuwa unataka kubebewa vitu kwa nyumba bro? Wacha ujinga.
Nani? Wewe unanionanga, kwani wewe ni kama uliniona usiku. Si ndio? Wewe uliniona usiku cartoon.
Nilikuona mchana.
Uliniona usiku?
Nilikuona Mpaka tukaongea kama wanaume hivi mchana tu.
Uliniona usiku. Si ndio? Uliniona usiku. Wewe ni kama uliniona usiku. Uliniona usiku. I swear.
Hello.
Uliniona kwa giza.
Ah, acha nikwambie kitu before niulize.
Kwa hiyo huyu ako na mtu. Amesema hawezi kudate, wewe una do.
Eh, kama ana doa achana mimi. Mimi
Lakini sasa wewe na wewe wasichana wa siku hizi hawana do, basi utakaa utanyonga.
Waacha. Si ati msichana yote akiwa na pesa akuje kwangu. Juu hata ule wa mheshimiwa nilimkataa, mheshimiwa ule sitaki kumtaja juu pia mimi navaa.
Alisema alikunyima, ulimkataa wapi guok? Alisema alikunyima, si alisema, si ndio kwa interview.
Nana, mimi Kwani akininyima, kwani sabuni ni shilingi ngapi bro? Kwani unanyonga na nini? Sabuni ni shilingi ngapi bro? 20 bob. Demu aninyime mimi ni si na si
Alisema huyo dem alisema hawezi date boy ana do. Sawa.
Eh, babake ako nayo. Muulize. Babake anaendesha gari gani? Ukisikia demu anasema siwezi date demu chali hana do, jua kwao ni maskini. Jua kwao ni maskini, hawana chochote. Ana try.
Guys, huyu boy anakuwa na comeback. Huyu anakuwa na comeback imeenda group of school.
Uongo. No, Kolo, to be honest, dem katia. Najua uko na mtu. Sorry. Wewe mtu wa Kolo, tafadhali forgive me. Hii ni example natumia Kolo. Kolo, katia tu dem. Usikie dem amekwambia mimi siwezi date chali ana do. Jua huyo dem mchunguze kwao. Hawana any, ana try kutafuta aomoke na mwanaume. Ah, hata
It is making sense.
Bro, mimi kutoka nijua wanaume tuko less kuliko wanawake. Hata saa hii chali amezaliwa saa hii.
Chali amezaliwa saa hii, saa hii kwa hospitali akipewa mwanamke, kila mtu apewa mwanamke, wanawake wanabaki. Nikajua value yangu. I'm the price bwana.
Napenda hii kiburi.
Kupenda najua, kuheshimu najua, tabia zote za relationship najua. Alafu nikuja nipate mwanamke hapa ni stress. Ufala kwenda huko apeleke huko upuzi. Tell them nimesema.
Come.
So umesema okay, what if she is maybe working?
If she's working, I don't care hata kama anapata shilingi 5 ama 500 ama 600 ama tao moja, I'm okay. I'll be okay with that. Hata kama anapata tao 10 per month, mi napata 30 or 40 or 50 or 100, I'm okay with her. Any mwanamke ambaye anajua kutafuta do, hata ukimpa pesa nyingi atajua kuitumia. Mwanamke asiyejua kutumia pesa, kutafuta pesa, hajui kutumia. Hajui ndugu yangu.
Lakini si hakuna kinywero, bora unakula kinywero.
Sai, kwani sabuni si bado utamu ni ule ule? Hebu nyonga. Bro, nyonga saa hii. The difference wewe na kunyonga na wewe kufanya sex na mwanamke ni ile conversation ambayo mnaifanya kwa kitanda. But mwanamke anayejua kutafuta pesa, anajua kutumia pesa hata ukimpa. Nakwambia, take it or leave it, I don't care bro. Take it or leave it.
Guys, he's making sense though.
Nakwanga mjinga kwa macho za watu wengine but I don't care. Mi nakwanga na shida zangu bro, mi ukuwa na shida tena kubwa sana. Mimi nimekuwa best yako for long, uongo ukweli?
Kweli.
Nimepoteza mandugu zangu wawili wenye nafuata damu blood. Have you ever seen mimi nikichangisha pesa kwa mtandao?
Hata sijaisikia.
Thank you. Kwa sababu ya nini? Mimi na marafiki ambao wana akili timamu. Wachana na mademu. Ah, eti mademu bro. Wewe mbona unaleta conversation ya mademu hapa? Marafiki kama like you, follow. I'm sure wewe nikikuomba 10,000 ama 20 huwezi kosa kunipatia. Uongo kweli?
Kweli.
But I can't stress you.
So,
Yenye mimi naweza any position yenye mimi naweza manage, siwezi kustress. Lakini siku ambayo mimi nitalemewa sana, nikikuja kwako utaanza zile za huyu jamaa kiukweli hajai niomba pesa.
Hajai niomba before.
So leo ameniomba pesa, it means ako na something serious. You will take me serious. Uongo kweli? Mimi siwezi take advantage ya mwanamke kwa maisha yangu eti kwa sababu she has money ni take advantage. No, I don't do that. Kama sikupenda, I'll tell you sikupendi. It doesn't matter how much una earn per month or ni nini you own in your life bro. Mi naishi naaminia nikikufa nitazikwa peke yangu. So mimi kama nakupenda nakupenda. Mi nimedate mademu hawana do but nasemanga siwezi kudate demu hana do. Na niki experience a lot. Mwanamke na nimedate vienyeji bro, mpaka mademu anakuja DM ananiambia bro, huyu dem si type yako. Si type yako but juu nime fall in love naambia aje nitamfanya kuwa type yangu.
Ni mbaya?
Unaelewa? So mimi nime experience a lot bro. Wewe umeniona, wewe umenijua, wewe umenimeet, nimekumeet. Hata siku niliona scandal yako nikasema that's my G. I was proud of you. Umeelewa? Eh, nikamwambia hata mwenye alinionyesha nikamwambia huyo ni jamaa wangu top. Jamaa ana akili, wewe una akili.
Aki, guys, huyu bwana kwa kiburi kama mjui, you just hate him.
Ina na si mimi si accommodate mabest ambayo ni broke kwa maisha yangu kwa sababu watani advice ujinga. Mimi kama wewe kama madem si huyu nisema oh nakutaka sijui nini, I love your voice, I love your height, so I love your body size. I don't care about those fucking things, you know. Ni nini una bring up, like una bring kwa my life? Ni nini uta add kwa my life? Hiyo nina matter. Si kenye unaniambia I love your voice. Kwani you love my voice, voice yangu itatusaidia na nini? Itasomesha watoto? Na Biblia Bible inasema mwanamke ni msaidizi wa mwanaume. Unasaidia mwanaume mali amelemewa, nimelemewa pesa. Wewe unataka kunisaidia nguo na mimi kwani niko uchi sahi?
Kwani unatembea uchi?
Mimi si hiyo ufara.
Na what if yeye ana bring kinywero kwa meza?
I don't care bro, nikinyonga nasikia utamu bado nita scream venye mimi uscream. Bro. Bwana, acha ujinga. Sex haikuwa part of marriage, not marriage. Kwani watu walikuwa wanaoana kitambo? No. Sex ni part of marriage, but not priority. Part of marriage bro. Mungu akikupatia mwanamke mwenye akili, hata ukiwa wewe ni broke kiasi gani bro, huyo demu atakutoa huko chini, atakufikisha huko juu. Lakini ukiwa tajiri, Mungu akakupa mwanamke mwenye hana akili, atakufilisisha na utarudi maskini huku chini.
Sina muda wa wanawake kama hao. Ya nini bro, nafanyia nini? Wewe ni G, wewe ni role model. Lakini sema ujinga ni wewe unatukanana sana, unagombana sana, spendi.
Na hivyo ndio wacha nikwambie G. Unachiki platform. Ile platform haitaki akili. Ati ile unakuja hebu nikuulize, nime co-host Mali Safi. What do you think I can tell him?
Huyu anafaa change jina ati Mali Safi. Mali Safi na hiyo sura. Bro, jiendane bwana. Elim nimesema, Mkatundi amesema. Mali Safi ni binadamu huyo.
Mali safi.
Eti kwa sura hiyo bro, wewe.
Nani hiyo?
Wewe ungejiita Mali Safi ni sawa.
Lakini kati unaonaga chills manze.
No, wewe ungejiita Mali Safi I agree. Eti
Haunaga chills manze. Haunaga chills.
Ah, wewe una agree, wewe ni Mali Safi. Wewe una agree.
Hata kujamba guy. Wewe wacha aende kwa podium.
Bro, Bro, wacha nikwambie mimi na responding kwa mtu ako na value, ako na worth kwa hii dunia. Mtu yote akuja kuni. Kwani mademu wangapi wamekuja hapa kwa hii mtandao waki blame eti waki claim wako na mimba yangu? Au tu oh, niko na mimba ya cartoon sijui nini wangapi? Have you ever seen Bond?
Wengi sana.
Mtu anasema ako na mimba yangu na hata nikimuona hivi siwezi mbao bro, mimi si uanga zimbao mbao kijinga jinga. Siwezi kuwa honi kiufalafala unless I like you, unless I'm into you. Bwana, wao wananiona mwanaume, mimi ni zombie bro. Ule zombie unasikia Diamond akisema zombie, zombie jina zombie Diamond alitoa kwangu. Zombie.
Yeah?
Alitoa kwangu bro. Time nilikuwa na date Zuchu.
Wewe ulikuwa date Zuchu?
Cha ujinga ama nikuonyesha chats wewe pia wewe. Time yenye Zuchu
Ai.
Tutulie baba, nikuchambe umbea sasa. Zuchu aliponiuliza, ngoja, Zuchu aliniuliza wewe ni binadamu kweli?
Ai.
Nikamwambia hapana, mimi ni zombie. Diamond akaitoa hapo zombie time alikuwa Mombasa. Show ya Raila ile ya ODM. Acha kuonyeshe bro. Nikuchamba umbea leo. Kwani zombie ilitoka wapi? Ilitoka kwangu mimi hapa. Wewe ushai kuona Diamond akiongea vibaya kwangu? Hata ile siku Hata hiyo siku alinipost Diamond huyo siku alinipost.
Guys, hii imekaa mbaya.
Uliona aliandika caption nini? Alisema, aliandika simple. Unaelewa? Ajui mengi kunihusu but ananiheshimu. Hiyo ndio aliandika peke yake. Nikuonyesha hapa. Na kuna pala anajaribu kwa account zangu, mwambie si leo ama kesho. Zuchu. Kuonyesha WhatsApp in fact. Not
Eti Kolo huyu ako jaba. Jaba gani huyu utakanyangi?
Mimi mwambie mimi nasemanga ukweli bwana. Mimi ni mnasikia mtu akisema tu tu nako na pesa, mimi sina hela.
Guys, huyu atakanyangi.
Niko na hela ya matumizi yangu na nikisota naombanga. Nikikuomba pesa panga nimesota. Hata niliambia Kolos kutulimit na yeye. Nikamwambia mimi siku nitakosa pesa nitakutafuta and nitakuomba na sitakwambia uende uambie watu nimeomba. Ukitaka useme I don't care. As long as umenisaidia shida zangu, niliomba ni ukanipea, yes, stop. Sema aliniomba sawa, kwani inanihusu? Lakini wewe, acha nikuonyeshe Zuchu kwanza ndio tujue mambo yako. Role model pia huyu ni nani? Na nimemsave aje, sijai delete hiyo namba. Na watu wasikopi. Acha nifunike.
Ama ni ule Kenyan Zuchu.
Yeah, I don't know. Me I only know Zuchu. Ndio hii namba hata nilipost. Na nimemsave na love emojis na and I'll never change. Diamond alikatia Zuchu kwa sababu ya kutrend, but mimi Zuchu nilimpenda kwa sababu nilikuwa nimefall in love, but now Kenyan Zuchu hata sina namba yake na hata sitamani kukua nayo. I swear, Mungu moja, sitamani hata siku moja.
So Diamond alikugongea.
Ah, mimi nishago, si nilisema niligongewa, kwani uongo? Kugongewa si ni kawaida bro. Kugongewa ni maajabu.
So wewe Zuchu anakujua?
Wachana na Zuchu, tafuta star mkubwa kuzidi Zuchu. Zuchu ni mtu wa kawaida Tanzania, ni mkubwa Kenya.
Konde Boy, Konde Boy.
Let me show you bro. Saa hii nataka utaje mmoja baada ya mwingine nikuonyeshe venye hawa sio usimp kwangu. Wana simp. Si atu
Wana simp kwako?
Harmonize. Napotea paka na namba. Huyu ni nani? Harmonize TZ Tanzania. Kama uone pia niambie ni kama. Haya, taja mwingine Diamond, let me show you. Ati ni namba na edit, acha niweke simu hapa.
Platnumz. Mpaka na jina Simba. Diamond Platnumz Simba hapo mbele. Kuna mtu aliniambia Lava Lava na kujua kweli. Let me type the number. Hata nilimwekea chat Lava Lava ndiye alini DM mwenyewe Instagram mwenyewe, not me. Sina hiyo time bwana.
Lava Lava moja yenye najua.
Wewe ndiye akujua unamjua. Lava Lava, who's this? Bro,
Mwambie akunywe maji zishuke.
Sasa nisikize nikwambie. Unaona mimi nilikuwa naheshimu hawa wasanii sana kabisa. Nikaenda Tanzania. Umeelewa? Na nasemanga kweli mimi sifichi. Tanzania nilienda flight ilinipeleka ililipwa na Zuchu na Diamond. Zuchu akilaunch sijui nini na Diamond. They paid hiyo flight ya kuenda na kurudi na wakalipa accommodation. Sikulipa hata shilingi. Nikapelekwa Wasafi. Nime humble bro. Wasanii wakaingia Wasafi. Unajua wanapiga stories za kikawaida kuliko venye mimi nilikuwa nawazia. Kawaida bro. Normal stories. Nikaona kumbe mimi hapa na mpaka wananiambiaje, "Oh baba ongea mwanangu, wewe sikiliza, wewe ongea. Sisi ni watu kama wewe, sisi ni binadamu. Uko nje si mastar, hapa ndani hakuna star." Unanielewa?
Hey.
Robo za kijinga. Yaani wewe bisha bisha, mimi sina muda wa kuprove kitu.
So wewe umekaa pamoja na Diamond kwa meza?
Diamond, Zuchu, Harmonize, sijui ndio Mbosso, sijui ndio akina nani. Wote hao. Alafu watu mtu unaweza kumuona kwa mtandao ukafikiria nikimit Diamond sijui atakuwa anajisikia. Hamna msanii anajisikia hata mmoja. Ndio maana watu watakwambia cartoon wewe ni humble. Kwa sababu ya nini? Nimelearn kutoka kwa wasanii ambao niliaminia ni wakubwa, hawezi kuwa humble, nika learn from them. Sijui kama unanielewa.
Mtu anasema ti hizi ni stories za Vini Baite.
Wacha yeye aseme, si yeye ni yeye. Kwa sababu yeye ako kwa position ambaye hawezi meet Diamond, hawezi meet Mbosso, anaona kila mtu ako hiyo position, not me. Bro, huyo mtu anakuambia ni stories za Mbosso. Huyo compare dem anakatia na mimi dem nakatia, hawezi kuwa same level. I'm being honest bwana. Hawezi kuwa bwana kwa same level bwana. Kwa sababu yeye ashajiweka huko chini, level ya chini, class ya chini, anatafuta type zake. Hawezi. Lakini story yako ilinibamba. Kuna mtu ameng'ang'ana kwa comment section, dem yako ni nani? Unataka kumtongoza? Nikuambie wewe mtongoze, utaweza? Wewe utaweza? Hata macrush tu wangu peke yako, peke yake au uwezi.
Wacheni bye bye.
Mambo na dem wachana nayo. Masuala ya demu acha. Kola una data tena. Wewe ni Kola ana data ama ni mimi?
Ni Kolo.
Kolo ndo ameanga. Mimi msiaje wala sikiliza mimi ni akamepigia na demu yake sijui nakachamba sana. Sikuchambi tena ndugu yangu pole. Oya we, huyo nani anapita huko nyuma nimemuona huyo.
Mbona mimi sioni live yako?
Ah, huyu sio class yako. Huyu labda ukuwe millionaire and above kama mimi. Labda ukuwe mikora.
Mimi milioni. Ah, mikora gani wewe unaniambia? Haya wewe na top, wewe na najua ligi zako top. Wewe si nimekwambia ni role model, role model.
Watu wanasema ati upigie moja kati ya hizo namba zote, lakini mbona apige guys? Mmoja wao ni watu wa biashara.
Napiga kuwafurahisha. Ni juu nimepiga. Napiga kuwafurahisha. Tell them not today. Not today.
Aule hapo. Lakini nimechoka na huyu jamaa.
Kolo, wacha nikuambie. Bro, mimi ukinikuta na date mwanamke mwenye umri mkubwa, never judge me and never advise me. Ask me why.
Mr. Ndungu ni aje ndugu yangu? Hebu nitumie Lion. Aha. Why?
No, I want you to ask me why.
Why?
Kwa sababu hawa wasichana wadogo nataka ni wadate wenye umri mdogo. Nishaikuwa nao kwa maisha. Na hawakuwahi kubring anything kwa maisha yangu. Nili experience vitu vya ujinga sana. Una get? So if you get someone mwanamke mwenye umri mkubwa Like isiai kucross, isiai kupita, isiai kubother. Juu huyo mtu ashakuwa na mdemu mdogo kumzidi, na huyo mdemu alimuonyesha vitu ambavyo zilimpea reason ya kujua unafaa kudate mwanamke mature.
Niko poa sana. Correct.
Nilikwambia, wewe uko na 90 years, uko na 100 years, uko na 30 years, uko na 20 years, as long as mimi nimefall in love na wewe, ni wewe.
Ndungu, hebu nitumie Lion ama M-Pesa tafadhali. Hapa mambo ni mwecheche.
Wewe siko na demu ako na do, bro.
Hapa mambo ni mwecheche. So umesema huwezi date dem mdogo ti wa drama sijui chali yangu jano.
Si ati siwezi, no, si ati siwezi date dem mdogo. Mimi as long as I'm in love with you, no, sorry, not you. Sijui hiyo kizungu nitawekaje. Huyu ni boy, sifai kusema you. Watu wanadhani nasema wewe. As long as I'm in love with her. Yeah. Kumbavu. Si lazima unisaidie na kijua kizungu. As long as I'm in love with her, I'm okay. It doesn't matter how old is she. Umeelewa ndugu yangu?
Okay, so how low can you go as far as love is concerned? Unaweza simp kiasi gani?
Me, I don't simp, bro. I know my value and I'll never simp. Haufai kubeg for love na haufai kuforce for love. Ukibeg, wewe ni Mkristo ama Muislamu? Ndio nataka kutumia dini hapa sasa.
I am both, but I am more of Christian and more of Muslim.
Thank you. Unaona ukibeg for love, unakosea God. Ukiforce for love unakosea God. Umeelewa? So for me I don't beg and I don't force. Kama nakutaka, nimekwambia nakutaka, if you say yes, yes, we go with it. If you say no, it's no. Sawa. Kwa sababu at the end of the day bro, mimi nishaikataliwa kwa maisha. Hautakuwa kwanza. Mi nilitongoza bro nikakataliwa. And right now pia kuna wale unitongoza mi nakataa. Hata nawaambianga nimekukataa but it's normal. Cause hata mimi nishaikataliwa. It's normal. Una get? Usiwai force mtu akupende na usiai
Ati wimbo za huyu zinasikizwa nchi gani? We, huyu ni msanii?
Achana na hata usimuelezee wewe unamuelezea nini? Wewe huyo ni mtu wa kumuelezea? Bwana huna time bro. Kwani time yako haina kazi bro? Ndio uanze kuelezea mtu kama huyo.
Kati unakuanga mjinga, unakuanga mjinga.
Wewe unataka wewe unataka bwana, unaona mwenye amekwambia kama ni dem, mwambie aulize chali yake mimi ni nani.
Hey.
Kama ni chali mwambie aulize dem yake mimi ni nani.
Hey.
Ah, wewe unataka kumueleza. Kolo, wewe bwana wewe umeshapita hiyo level ya kuexplainia mtu kitu. Umenielewa? Na mimi huanga sikuangi muongo Kolo. Siwezi kuja kuwadanganya online niko na do it, I have money, I'm rich. No. Kwani siku nitapata shida? Nikuja hapa ndio mwanzo kunidiscuss. Nyi jueni tu kuna time nakuanga poa, kuna time siko poa, kuna nini? Na naitisha do. Kama saa hii watu kuna nyimbo nimepost mpya sijatoa. Watu wananiuliza unatoa hii nyimbo lini? Nimeambia sina pesa ya video unless wanitumie. Hata kuna video nimewapostia saa hii nimerecord nikamwambia anyone mwenye anataka hii nyimbo itoke akuje DM ananiambia I want to support you, nimpatie M-Pesa number ama sinanga tili M-Pesa number atume doa ni support nitoe video. Sina doa ya kutoa hiyo video na siwezi kufanya mziki kwa pressure ya mafans. Nipate depression ati juu mafans wanataka na sina doa ya kutoa hiyo video. Bro, nikufe juu ya mafans bro.
Very good.
Na hii kinyozi yako umenyoa ya kinyozi ya 250 bro. Siwezi. Lakini wewe ni role model wewe. Role model. Mwenye hapa.
Wewe chorea, chorea stari. Ati pedi huyu jamani nani? Watu wanaweza pedi wako ni nani?
Ati pedi wangu ndio huyo hapa ako hapa kando. But Kolo, you know I respect you by the way. Hiyo unajua.
And I do I do as much. Thank you so much.
So, lakini mali safi achange jina. Huwezi kuwa ati wewe ni mali safi na wewe ni mweusi kama mimi. Why?
Mali safi atakutukana. Wewe ngoja kukuke.
Ananitusi wapi na ufupio? Na mtafuta mtu naweza shika hivi nikichuchumaa na bado naweka mkono kwa kichwa yake anitusi. Mimi anajua akinitusi na mtafuta in person. Mimi sina time ya kutukana na mtu. Bwana, nakuja in person unitusi.
Lakini So wewe kwa wasanii wa Kenya unatambua nani anapiga mstari?
Kolo nitumie do. Ah, nitumie. Wote wanaimba, kila mtu ako na fan base yake na kila mtu anakubalika na mafans wake. Hata uimbe ujinga Kolo, hautaikosa mtu atakusupport. So mimi I respect kila msanii na nasemanga kila mtu ni mkali kwa lane yake, kwa njia yake. Mimi ni mdeadly bro kwa mapiano. There is no one anaweza nifunika mapiano in Kenya when it comes to mapiano. Yaani hiyo naye ni nasemanga mwenye anaona anaweza nifunika aingie studio, asinijibu kwa mdomo, aingie tu studio.
Oh.
Umenielewa? Kolo nitumie do. Sina pesa mimi. I'm broke.
Wacha niulize mama kama kuna kitu. Tulia.
Na wewe nao pia unategemea madam sana bwana. Acha ujinga. Kwani lazima?
Ni friend. Umejua mimi ni Borosela.
Na unajua haitujalishi bro.
Kabisa, my friend, we change background.
Bwana, I love your courage. Mimi Mungu angenipea courage kama yako ningekuwa mbali bwana, lakini hiyo confidence yako sina bwana. Hiyo ndio kitu na lack kwa maisha yangu, yako hiyo peke yake. Na wewe, by the way,
Guy, huyu jamaa, huyu page huyu jamaa. Ati kuna huyu anaimba nini?
nimeona mtu hapa, nimeona Pretty Woman hapa.
Guys, he's a big artist.
Wacha niitishe pesa kwa Pretty Woman. Pretty Woman. Kuna hii time nilikuwa naongea na Pretty Woman sana kwa live bwana. Watu walikuja wakaniambia tu, "Oh, wewe unaendesha gari, sijui unakaa maisha poa kwa sababu ya Pretty Woman." I swear Pretty Woman ni best yangu na like she loves my work. Anapenda job yangu, like anakuanga proud of me na bidii yangu, na kila mtu anakuanga proud of me. Hata huko lo siku nilimmeet aliniambia napenda bidii yako. Hakuniambia anapenda kitu kingine, aliniambia bidii yangu naipenda. So watu wananisupport kwa sababu ya hiyo. So msianze ati mtu ananisupport wewe unasikia vibaya, ati ni dem yake juu ni mwanamke. Hiyo ujinga msiniletee. Pretty Woman, sina pesa ya kushoot video. Tafadhali naomba nitumie hela nishoot video hata kesho. Sina do. Najua watu wanarekodi hii live, mwende mpost, I don't care. Mimi mnafikiria mimi ni Diamond? Mimi si Diamond. Pretty Woman anapenda job yangu na alini appreciate kwa live. Niko na Anita. Hao ni watu wamekuwa wakinisupport. Niko na jamaa anaitwa Uliza Nikwambie. That guy alinitumia almost 300,000. 300,000. Yeah, 300K. Na simjui na sikuwa namjua, nilimmeet nikapata ni kumbe ni Muoria. Lakini aliniambia bro, napenda job yako, napenda kazi yako, napenda the way unajituma. So ukifanya kazi poa, uonyeshe wasee bidii yako, watu watakusupport. Wacheni kujaji watu.
Ati mtu anasema ati uimbe wimbo yako moja ndio akukumbuke.
Anilipe. Kama atanilipa alilipe.
Nikuimbie Kolo nyimbo yake.
Hi my love, situmie lion moja hapo.
Ati huyo Kolo, we
Mambo Kolo.
Poa.
ngoja. Ngoja kwanza Kolo. Pretty Woman ameniambia uta control maneno yangu ya video. Ndio huyo ametype hapa.
Sawa, sawa, I know.
Ati sawa, you know.
I know what to do.
Bro, hautalala, simu zitakuchokesha ndugu yangu.
I know what to do.
Wewe unanijua tu.
I know what to do. Akisema mimi ni PA, akisema hivyo nitasort maneno.
Thank you. Mimi siwezi ona aibu kuomba support bwana.
Haya.
Mpenda kazi yake.
Daisy, tumie lion. Ah, usione aibu ndugu yangu, acha nikwambie. It is through support that people grow.
Huwezi.
You can't grow alone. You cannot.
Ndio maana nimekwambia ni role model.
Huwezi grow peke yako. Unaona kama saa hii Daisy anataka kutumia lion.
Role model, anza kuuza. Wewe katuni anza kuuza mjuluzi kama Collins ni nini?
Acha Collins auze on behalf of me. Thank you sana Pretty Woman, I appreciate. Wacha auze on behalf of me.
Yes, katuni anakuwa mzuri.
Sasa mjuluzi ni kitu ya kutouza nawe katuni.
Wewe Daisy, lion yangu iko wapi?
Mambo kwanza, si unisalimie kwanza.
Poa baby, ukoaje?
Daisy atoa lion, Daisy Lion.
Niko poa.
Naweza ruka hata mimi, naweza vua nguo watu waone hata uchi wangu. Daisy Lion.
Ah?
Acha tuma.
Lakini mbona wananidharau wingi?
Tuma nitoe.
Haya. Sawa, tuma atoe nguo.
Woman, my God bless you.
Ah, ah, uje kama wakati nilimtumianga Lion hakuwahi toa nguo, sasa hii atatoa.
Tuma nitoe nguo. Ah, jai nitumia Lion mwongo, but alinitumia gift ya birthday. Hiyo naye I agree.
Nilimtumia.
Ati kuwa atajaitoa nguo.
Nini?
No, birthday gift alituma Kolo, but Lion.
Hata private hajai nitolea nipigie niambie angalia baby, unajua sasa sasa ndiye atatoa.
Kolo, Kolo, wacha nikuibie siri yangu na huyu Daisy.
Hi Trish, my love Trish, hebu itumie 2,000 hapo ya lunch. Guys, nataka kwenda kula nyama choma na kachumbari na ugali tatu. Hiyo ni 2150.
Kolo, wacha nikuibie siri ya Daisy. Do you know Daisy ashailia kwa live kwa sababu yangu?
Ndio maana watu wanaandika hapa ni ex wako.
No, not ex. Hakuwa dem yangu, but this lady alikuwa into me, like alikuwa into me sana.
Lakini naye na kujichocha.
Ah, nyamaza, si kujichocha. Bro, Daisy alilia, Daisy alilia kwa live, nikaitwa na best yake anaitwa Meet the One. Do you know mimi ndio niliambia Daisy toka hapa ende ulale. Toka kwa hii live ende ulale. Do you know Daisy alienda kulala kaacha live?
Sasa mimi nilikuwa nalia juu yako.
Yeah?
No, alilia akasema ati ananipenda na mimi simconsider. Nikashangaa, wewe unanipendaje from nowhere tu ati unani. No, sikumwambia cause sikutaka kumhurt. Mimi unajua kuumiza mtu sipendi. Hata nikiwa na date dem nataka kuachana naye, naachana naye kwa njia nzuri ambaye hata
Hivyo uko ni date.
Ah, sijai kudate Daisy. Lakini
Kanyaga.
Sasa lakini taliaje kukuhusu na sikuwa na kudate.
Kalilia bwana. Daisy alilia mpaka akasema unapendaje mtu ambaye hata hakujali sijui. Daisy alilia one minute the one akikuja hapa bro.
Collins, wacha nikwambie Omondi, wacha nikwambie huyu aliitwa juu nilikuwa nalia nalia nikipigana huko, akaambiwa enda tu uambie Daisy atakusikia.
Uongo. Uongo.
Sasa si mimi na
Haya, mbona haya. Mbona nilisikia? Mbona nilisikia?
wacha nikupatie sasa ombea.
Mbona?
Omondi, unaona huyu ni kaplayer kengine aka kanajifanya hapa. Imagine kanaingia inbox kanakwambia venye anakupenda, alafu next time anaingia kwa rafiki yangu Winnie anakwambia venye anamtaka.
Play nani? No, nilikuwa napenda best yako.
Sasa what was
No, hiyo time nilikuwa napenda best yako, not you. Wewe nilikwambia wewe hatuwezi date, uko na mdomo mingi.
ulikuwa unapenda best yangu ni nani?
No, you talk too much.
Me the one. Wacha nimshare me the one.
I mean the one. Ah, me the one nampenda. By the way, naweza kuonyesha chat yangu. Me the one ni best, nampenda, ananipenda bro.
Kwa hivyo mlikuwa oh.
Lakini ngoja acha nikwambie, Meet the One alikuwa ananiambia the way unanipenda.
Wacha ni
But I told me the one Daisy mali nimeposition maker Daisy ni kuingia kwa relationship nitampoteza. Wacha tubaki mali tuko kwa sababu ni mdemu mzuri, hana madharau alafu anasikiliza. So najua Daisy ananipenda, ananifeel. But hiyo time nilikuwa na mtu, singeweza kukuweka kukuchanganya wewe na huyo mtu. Nilikuwa na mtu hiyo time.
Ulikuwa mtu ni nani? Rafiki yangu ni nani huyo ulikuwa unamtaka?
Ah, si rafiki yako, mimi sijai date best yako. Alafu acha nikwambie mimi sijai date nje. Nilikuwa na date huko.
Kwa hivyo zile vitu ulikuwa unaniambia unanipenda unanipenda behind ilikuwa ni uongo.
No, si nilikuwa nakupenda kama ile normal ile ya ushikaji, si ati ya mapenzi. Kwani sifai kukupenda?
Sasa funguka, sasa hii imefika, ukweli umetokea. Kwa hivyo ulikuwa unacheza na
Haya.
Babe, mambo
feelings zangu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ita hiyo MC anavai nini? Acha huo upuzi.
Omondi, huyu alikuwa na Kawira.
3 days.
Nakwambia eh.
walidinyana.
Ah, mimi siwezi. Ah, we mimi ningedinyaja Kawira alikuwa ajui Kiswahili.
Sini, unajua hiyo time Kawira alikuwa heartbroken.
Namruka
Kwani ulikuwa unadinya mdomo yake?
Ah, inadinyaja mtu.
Hiyo time alikuwa Kawira ameheartbreakiwa na Mwiti. Akaanguka kwa mikono ya huyu Katuru. Wakami
Ah, wewe.
nifunguke.
Ya kamutu bwana. Unafunguka uongo. Mimi si kwa Kolo. Kolo, wewe unanijua. Kawira alikuwa ajui Kiswahili, ajui Kizungu. Kama nadanganya muiteni hapa, hata saa hii ajui. Sijui ataongeaje kwa nini kwa serikali ati anavai nini?
Eti ulikuwa na date Zuchu. Alafu acha nikwambie Mondi, huyu naye ameshindanga akimtaka Zuchu, Zuchu, Zuchu wa Diamond, si Zuchu wa Lady Jacqueline. Ameng'ang'ana akipigana anataka huyo Zuchu wa Diamond.
Wewe Shark. Shark kwanza wewe Shark nitakosana naye by the way.
Ameshindwa, mistari ilikataa. Eh?
Na wewe si jamaa.
Ameshindwa.
Mm.
Kolo. Sijakuonyesha namba ya Zuchu.
Tumeona akona namba yake.
Ameseviwaje?
Zuchu na love emoji.
Haya, wacha nikuonyeshe ya Daisy nimesave aje hii gasia iko hapa takataka yeye ananiambia nini?
Unanitukana.
Pole so.
Niende ni sijui koroni kunywa unajua sasa nipige shoti mbili.
Ah, usikunywe Daisy bwana, usikunywe acha hiyo.
Nipige shoti mbili.
Kolo.
Unajua nikipiga shoti mbili naanika mpaka mjulus.
Kolo.
Siku hizi mmetuanika sana, tunaanika kila kitu.
Ah, ingia ya kwanza Daisy. Daisy relax, acha niongeleshe Kolo.
Tuanikie mjulus.
Acha niongeleshe Kolo.
Mumeanika wanawake, mimi ndio nitaanza kuanika wanaume sasa.
Acha niongeleshe Kolo kidogo na wewe hapo. Nisikizeni, nataka kuend live kidogo, ni saa 8 ishafika. Niko studio na record.
Oh.
Guys, mimi naheshimu sana Kolo and he knows the day I met this guy, nimemeet mara moja bila uongo. Kolo aliniongelesha about my career. Unaelewa? Mimi anyone anakuja kwa life yangu hata kama ni dem.
Na uniongelesha about my career, nasikianga vizuri sana. Kwa sababu ya nini? Mtu aliwahi kutaka kuua career yangu alikuwa mwanamke, alikuwa dem. Niliwahi fall in love na mwanamke, akaniambia sipendi ukifanya mziki. Nika sacrifice, nikaacha mziki, nikaacha marafiki alitaka. I thought ni kuwin everything. But hiyo ndio heartbreak naweza kusema nilipata kwa maisha yangu ambaye iko kama memories. So nikisikia mtu yote anaongelea career na ana appreciate kitu nafanya ama mtu yote ana support kenye nafanya, inanipeanga morale ya ku continue. So hizo comments zenye naonanga like, "Oh, you doing well, you continue this," inanimotivate. So Kolo ni mmoja wa marafiki ambao nawaaminia na nimewaambia mimi sitaiona aibu kuomba hela nikitaka kwa mtu yoyote nitaomba. Mi sina pesa the way watu mnafikiria, kwa sababu sometimes unaomba mtu do anakuambia ati msanii celeb. Ona kama Ruto anaweza simama aseme inji Kenya haina pesa, mimi ni nani kukwambia sina hela? Kama inji inakosa hela. So thanks Kolo for the support. Hata hii live yako imekuwa ni support kubwa cause wewe ni celeb sana huku than more than and I appreciate that na umenipea support na nimepata platform kubwa.
Asante bana.
Najua kuna watu watatoka kwa Kolo mkuja mnisumbue DM mmekaribia.
Obvious. Obvious.
Na
Lakini na huyu naye na kujichoche eti anasumbuliwanga DM. Ukienda kwa DM yake hata hakuna hata DM moja anamwandikia.
Ngoja nikufungulie. Nikufungulie. Acha nisiende mbali nikufungulie.
Fungulia Kolo tuone, si unajua kwa.
Hakuna mtu atajam, kuna mtu atajam, sitaki mtu ajam, sifungue. Anyway guys, thanks for the support. Hii ni support kubwa wenye mmenisikiza kwa Kolo na wenye mmenisikiza hapa kwangu. Na appreciate. Niko na ngoma mpya, muende muiwatch, inaitwa Naringa Naye ama Maiman. Mnaipenda, mmeifanya challenge, imefika almost 130,000 views, videos na mnisupport pia YouTube. Kitu ingine ya mwisho, kuna nyimbo watu wangu mnataka niitoe, mmeshinda mkiinsist. Nimewambia sina hela ya video. So if you know you want to support, sitakuja live niwaambie mnichangie, but nimefanya video nimepost. If you know you want to support me kutoa hiyo nyimbo, just DM me, tell me to send you my number, my M-Pesa number, I'll send it. Siwanga sinyimani, you send it. Mimi sitakuja live nianze kusema nitolea do ya video, kwa sababu si kila mtu atakaa kwa live anakupenda na ako willing kukusupport. Wengine wataanza kuichukua positive, wengine na negative. Mi hiyo time sinanga. Hata kuja kusema nishai kukula nikakutoka, mi sitai kujibu, nitajibu Kolo sababu unajua value ya Kolo, nitajibu Daisy kwa sababu najua value ya Daisy. Lakini wewe mwenye sijui value yako, I won't respond. So mi nataka ku live. Kolo, thanks manze for hosting me. Nimepata a lot of followers, nimeona hapa kifollow. Ndio you.
Thank you so much. Thank you so much. Nitakucall.
Na kupigia ile deal yenye Pretty Woman amesema. By the way, Pretty Woman ameniambia Kolo ata control video yangu pia ya nyimbo yangu.
Sawa.
Niko na nyimbo nimefanya saa hii, nitamtumia Kolo ataisikiza, ataniambia mahali pa kuchange. Thank you and Daisy.
Kwa
Daisy, you got my respect. Si wanga naamka na kutext tu mara moja hivi. Si unaona?
Eh.
Naheshimu no matter what. Sawa.
Haya poa, nice time. So,
Thank you. Guys, Kolo, asante man.
Thank you, G. We'll communicate.
I'll call you. Yeah, I'll call you.
Haya, asante.
Haya.
mzima tushuke tu wote tuende na Omondi.
Sasa tena niombe. Pretty woman. Hi my sweetheart. Guys, sasa ni time yangu ya kuomba hata mimi sionage hivyo. Kwa unajua sisi hatutafuta pingi na hatuna kazi. So, nani kuna 5,000 hapo niweke. Kuna huyu jamaa kuna machoche. No, he's a genuine person. He's a genuine person. Mimi sijaona pale amekosea. Okay? Bibi ya DCI, bibi ya DCI jameni. Bibi ya DCI jameni. Tunakutanaga tu kwa sita. Ah, bibi ya DCI hapana bwana. Ai bwana. Ama wacha nikutext WhatsApp bwana. Ai, me guys, me I cannot be poor and I have rich people as contacts. Hmm? Yeah, he's a genuine person. I know him. Wacha nitafute bibi ya DCI guys, tulieni ni washo. Hakuna mtu ananiheshimu TikTok kama bibi ya DCI. She respects me and I respect her a lot. Koloni pandisha pana. Hapa mimi siwezi. Mimi naenda kula nyama choma guys na ugali ni 2150. Na analipia 2150. Na hiyo message ijaenda. Hii ni mbaya. Aya, situmangi namba hapa na unapanda na kusomea na hapo naniwekea saa Sasa.
Sasha. Sasha.
Sasa.
Wewe.
Wewe mimi ni Mjaluo koma. Sasa.
Si mimi ni Mkamba.
Ya, sasa sema. Ati data.
Nesa, wenda chao.
Fungua kamera.
Niko. Kai. Acha nitoke nje, niko kwa nyumba.
Sawa.
Acha nitoke nje, niko where's my glasses? Niko kwa nyumba. Ama jinaweza kuweka. Where should I go?
Bas.
Na nyumba.
You go to the
Where's my key? Ngoja nichukue funguo. Kwani sikai kukutumia? Sikai kukutumia. Ndile kukutumia. Wewe kwani uelewi Kikamba? Kai, wacha kuniweka big screen. By the way, I'm not fan of TikTok. Abu. Acha kuniweka big screen. Eka kombe kia big screen. Eka kombe kia big screen.
Kapo. Kuna mtu.
Ati nini?
Kuna mtu.
Kai, niko kwa jua. Where should I sit?
You're looking good, wasikuuzie uoga.
Ati nini?
You're looking good. Why using glasses during the day?
Si niko nje, kwani si nitachomeka macho?
Sir Kevin how? Uko ushago?
Ah, si hapa naweza toa. Yeah.
Haya.
Please don't. Acha nitafuta place ya kuketi. Naambiwa sijafunga nyumba. Nimefunga. Unaniona vizuri? Naketi hapa. Niketi hapa chini. Hapa kuna kivuli. Unaniona?
Unakaa pona.
Ati ako kwa plot huyu? Ah, no, I'm not in a plot. Sijui niseme aje na Kiswahili Kikamba. Mimi siko kwa plot, mimi niko kwetu home.
Murithi anasema uko Mwiki.
Ati?
Murithi anasema uko Mwiki.
Ati niko Mwiki? No, I'm not in Mwiki.
Murithi ni aje ndugu yangu?
Me, I'm a village girl.
Aya, So how much are you sending me?
Wait, 500 how much? 5,000 how much in dollars? Hizo ni ngapi?
5,000.
In dollars.
$5,037.
5,000. Nani yule anapita kwa gate?
$5,037. Thank you.
Kiasi kiasi naangalia. Niko na watu kwa shamba. Sijui kama ametoka.
Yami. Uleka pilipili kwenye.
Kolo, mambo.
We unaitwa una
Ni $50. Ndio na tu na I'm just doing something in my mtu anaweza tuma kama ako live ama how does it work?
Ah, nitumie.
Ama siwezi kutumia.
Whichever works.
Ama niko na matuta.
Nitumie basi.
Lakini ukinichamba juu niko na matuta. Ama utanichamba.
Nitumie na mbona nikuchambe? Aya. Linet, Travel Kenya, how are you? Una travel leo sisi na wapi? Kolo app ni kubuy lunch. Sasa ila mtu ametumia one bob. Maxwell Njoroge. Mbona nitumia one bob? Hii ni madharau gani Linet? Njoo hapa.
Sasa Kolo,
Linet, niko poa, niambie.
Poa sana.
Ah, Kolo 07 kwani ameni mute?
5756.
Ngoja, ngoja, ngoja. Aya, nakusikia natoka hapa, like I'm just using the same phone, but anyway, just a minute.
Sawa.
Aya, shout.
5756 7938. 0757 56 79 38. Kolo shout. Haya, anasikia bana. Huyu ni Mkamba. Mkamba kuna mashikio sharp. 57 56 79 38. Guys, hiyo namba nimewasomea. Ubaya mtanitumia one bob.
Nimeona namba yako Kolo, acha nikupigie.
57 56 79 38. Namba iko kwa bio.
Ndio nimeona saa hii, wacha nikucall. Nikucall saa hii ama baadaye?
Kuna Nicole ama unaitumia pesa?
Mimi nataka kukucall, nataka kupea kazi.
Aya, nipigie. Ama nipigie baadaye nikimaliza live.
Aya.
What kind of job?
Ndio PA wangu amekuja. Hi, pretty woman.
Hi bro, how are you? Hi guys.
I'm fine, long time. How is everything going?
Wepa
Yes.
Alhamdulillah, no.
Confirm. Ati kutua M-Pesa, kutua dola ameenda. Fuck you guys, I'm not here for anything. Mi niko hapa for vibes. Na lakini
Thank you so much. Thank you so much, Sasha.
Usi don't mention my real name.
Siwe, nani?
Hiyo
Siwezi soma. Sasa mbona mtu aitumie one bob, you have received one bob from Ann, you have received one bob from Mary, you have received one bob.
Unachoma.
You have received 7,000, you have received 100.
Ati Nitumie pia Sasha.
Mbona mtu aitumie 7 bob? Wacha nikublock.
Sikia ati Rahabu ambaye ananiambia nilijua tu.
Queen Mom, nilikuja hapa nikakusaidia kuuza nini?
We, usiongee We, Kolo,
Birthday yangu ukani promise ukaenda. Queen Mom, you are a very bad person. Sasa kidogo tu.
We, Kolo, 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 usiongee
Hey, hey, Kolo, koma my sister. That's my
No, alikuja akanidanganya naitumia birthday akaenda kutumia mali safi lion.
Kolo, ngoja niulize. Mimi yako
Sasha hai. Nitu, we Sasha. Sasha nitumie pia.
Salamu alaikum sister.
Sasha nipe hata 500.
Salama, uko aje?
We, mimi siitishi kiti ya
Alhamdulillah, alhamdulillah. Eid Mubarak.
Tunashukuru Mungu Pretty Woman. Jamani ni Pretty Woman, mbona hujaja kuniungisha mchele wangu sis jamani sis, hadi mimi sister yako.
Okay, ndio
Ah, sitakuja.
Atakuja huyu. Nani Kolo, mimi nakusalimia kakaangu.
Ah, Queen Mom ulinifanyia vibaya haki. Ulinifanyia vibaya. Unajua?
Kwa sana Kolo, ni venye tu ujui.
Ni timu na maracha, ni timu na maracha hii, lakini sawa. Ukanidanganya mpaka ati nisome namba yangu, nisome namba yangu, alafu ukazima network ukadrop.
Hiyo pesa unataka tu kula. Eh baba, mimi nakujua kwenye mambo ya pesa huko vizuri. Lakini
Ah. What happened?
Nakuja dukani kusupport mchele nikasubiri tuje tuuze nikupe.
Nilikuwa na matanga ama haukuona?
Si ndio hiyo matanga hata nilisamee kozi nilijua na nikaja nikasimama na wewe.
Asante.
Pretty Woman.
Haya.
Shukran, shukran. Oh, shashuka. Ya Kolo tutamsupport one day eh? Tutaenda kwa life yake.
No, I am supposed to go to her shop alafu. Guys, Pretty Woman will buy me rice from her.
Tutaenda one day.
Haya, Sasha unmute. Thank you so much, Pretty Woman.
I'll let you know. Yeah, nataka nimsupport sana because she was there for my birthday. First lion ilikuwa kwa kwa mama.
Wow. Ah, hiyo iko sawa. Tutaenda kumsupport.
Yeah.
Sasha unmute. Wacha ni unmute guys.
Mtu ana unmute aje?
Hivyo tu. Unaona kuna kalo ka microphone kako hapo. Ni venye nimekuweka hiyo hapo sasa.
Anakaa green.
Ni venye nimekuweka base screen.
Mi sijui TikTok. Nimeshinda shamba sijui TikTok.
Pole.
Mniweke lunch. Sasha hajui ku unmute. Yeah, sijui lakini nimeonyeshwa. Yeah.
Yes, she's very humble.
Ati game ni gani? Si ni sema village girl, si ni kushinda kwa shamba. Na nauliza hivyo. Ati mtu ani bless na lunch. Wewe tuenda kublessiwa na maji ya baraka kanisa.
Ati maji ya baraka.
Si anasema blessiwa na lunch na sisi tunangoja maji ya baraka. Brush meno. Meno zangu zinakuanga yellow. Mimi am a village girl. Ati Sasha unatoa wapi pesa? Ni mimi nakuanga mkulima. Nalimanga. Sasa ni za avocado.
Guys, munikome Sasha we.
Hizo maswali gani? Sasa unitext sawa?
Ati watu na wivu. Hapa kuna mtu ako wivu. We, mimi singiangi TikTok na venye watu wanikwa. We. Sasha, sweetheart. Anaitwa sweetheart ama ni sweetheart. Hi. Come on. Sa we, ni hivyo Sasha, ni hivyo, msiniite tena. Sasha ni kwa we. Today it's a foolish day. Na nimefuliwa na nikafuli watu na nikasaidia watu watano na watu watano ni
Leo ni Fool's Day, mimi hata hizo vile Fool's Day si.
Yeah. Ni guy alinifool.
Yeah?
120 nikaoshwa.
Thousand. I'm sorry.
Ah, zimerudi. Alikuwa na try alinidanganya kwa sina kuna mtu mwingine ameshika simu like na nataka kulilisiwa bra bra story mingi tu. Nikaona tu ni Johnny Best, acha tu nimuokolee. 'Cause you never
Wale wanasema uongo. Guys, nyinyi mnajua Sasha. Do you know how rich this girl is?
Ati Kale, nani
Nadhani mnakuwa kama nyinyi.
Guy, nani ananiita hiyo jina hivyo eh? Ati nani ananiambia ati nishai kuwa mjinga hivyo? Yaani ananiita jina yangu ya Kikamba, fuck you man. Ha. Mimi niko hapa Mboka, like I'm not fan of TikTok. Mimi naingianga nikipost na nikiwa Kenya ndio naingianga, like nikiwa huko siingiangi. Nimemjibu mambo Telegram. Mtangoja, eri muedit. Mi si uko ready.
Mutangoja guys, mutangoja.
We, mimi ni Mkamba hata niking'aza.
Mumesikia Omondi ameandika nani? Ha? Msiniharibie soko maumbwa.
Ati Sasha suni weke, mi I don't kuweka mtu. Mimi I have my own husband.
Good.
Nani mwingine? Kale, yes, ni Kale, ya. Jina langu kama ni Kale. Umetosheka? Ati 120. Eh. Kwani si ni bili ya OC of which amerudisha anyway. Alikuwa ananipima kama mi am kind. Mtu sijui. Much greeting from engineer Kena sijui plumber. Aya, ulienda wapi? We, kumbe watu wananijua. Kolo, unajulikana huko.
Kuna mtu amesema you are in the same high school.
Ako wapi? Sijaona hiyo message. The same high school. Hey, hi Kale, hi tu. Auko Kenya, uko wapi Sasha? Niko Kenya. Wewe mnaona mahindi. Ni mtu anapinduanga aje kamera uone mahindi.
Unaona pale katikati ya ile microphone ya green kuna kitu kingine kadogo ka square.
We, sasa hiyo sioni. Sasha nipee 100 please. We, mi sipiani, mi hata naomba sadaka. Unajua kesho ni kanisa. Omondi wewe.
Kuna kitu kingine hapo. Kuna kitu kingine hapo kadogo ka square ka kuflip.
Wapi hapo? Okay, inanionyesha arrow and then hapo pengine kuna type, hapo kwingine kuna ka emoji, kuna ka micro ka kuongea, kuna tumtu tuwili, kuna flower, kuna gift na kuna ile arrow ya imeandika 81. Sasa sielewi.
Ah, kwa video yako tu hapo chini ya video yako hapo chini pale pa kuzimia kamera. Unaona hiyo shape ya kamera?
Nifinye nini? Okay, yeah, nimefinya. Oh yeah. Good. Ni hivyo. Si umetosheka. Si niko home. Si niko home. Ni hivyo, si mmeona. Sasa nirudisha aje?
The same.
The same, okay. Ama nionyeshe mahindi. Like niko home. Kwani hizi ng'ombe hazielewi. Huko ni uka. Wewe mimi si Mkamba.
Au ni hapo.
It's not mimi ni Mkamba but si Ukambani.
Saa hizi ng'ombe nini?
Ni Murang'a, umetosheka.
Ai, mimi siwezi itwa ng'ombe ni nyamaze guys.
Yeah, umbwa. Wewe usinitukane, niko na umbwa. Actually nimezifungia. Siwezi wapeleka hapo, zitawapigia makelele. Sijaita mtu umbwa, ni venye watu wanadhani si yuko huko. Kwani mtu uficha?
Ai, comment section mnanifurahishanga haki.
Acha nirudi hapa. Takataka, asante. Ndizo takataka zangu. Ni
Guys, msiniguzie Sasha we.
Ndio hiyo takataka yangu.
Nitawa block.
Tu, ati amesema ati tupe what?
Msiguze dem yangu. Tume?
What? Tupe house tour. House tour yangu si ya online, I'm sorry. Thank you. Oh, house tour ndio ile. Siwezi panda huko juu. Ndio hiyo. Sijui kama mnaona. Ni hivyo, umetosheka. Nini ingine? Punda inatuita ng'ombe. Eh, si nyinyi ni ng'ombe. Account inaji. We, mimi sijui ati ng'ombe. Ng'ombe ni wewe. Eh, si pia mimi ni ng'ombe.
Sisi ni ng'ombe. We, ni hivyo mimi sitasoma tena. Mi nashuka. Sikia venye naingia. We, najaribu kurudisha tena.
The same way you did.
Okay. Mwenye ameniita takataka ndizo takataka zangu napiganga mahindi naenda nauza. Nanyi mko hapo mkingoja Tiswahili tu mamia tubariki na lunch. Ndio hiyo lunch yangu hapo. Unaona hizi? Ama mjui hizi ni nini?
Kanyaga, kanyaga.
Hizi ndio hii.
Kanyaga watu.
Ndio hizi.
Kanyaga.
Yeah. Sasa msione kama ati I don't know what I'm saying.
Kanyaga, kanyaga. Mimi nakusupport mpaka uwakanyaga.
We hapana, we mimi wasikanyagi watu. Kamchawi kamkamba, mimi nitakuroga. Ebu nipe sura yako nikuroge. We don't. Ah, kuna mtu ameniitisha, that's why. Una. We don't need your money. Ni Naomi, umeniitisha? Kwani my husband hayuko? We, koma. Ati ni ka special, ka special kakula. Kula napenda tu petite.
Nika special kangu guys. Mnikome babes maumbwa. Nyinyi mnatusi bibi yangu.
Osha meno.
Unajua venye kupata dem ni ngumu.
Acha nionyeshe meno yangu ni yellow. Do you know, by the way, wenye wako Kenya, me I appreciate being in Kenya. Ile maji tunakunywanga huko, eri zenye una treatingi na water guard ama ile ya mvua.
Chlorine. Chlorine.
Hata usiweke chlorine wewe. Water guard. Sijui hapa usiweke hiyo. Ile ya kunyesha.
What guards ni chlorine? What guards ni chlorine actually?
Mi sijui, I don't know.
Water guard ni chlorine.
Mi nakunywanga maji ya mvua. Like kuna tank moja ningianga maji ya mvua. Hiyo sasa ni ya kunywa pekee.
Hey, but still umejua ikikaa sana inakuwa chafu.
Man, your home is good. Thank you so much. Huyu ni sister ya Mkamba.
You still have to you still have to use that water.
Eh, ni sister ya Mkamba. Unaona ule Mkamba anakujanga TikTok mwenye ameuliza, mimi ni sister yake. Ulienda majuu once unaweza utuambie ujinga. Mimi siko majuu, mimi niko home. Kwani majuu ni gari ya wapi? Wenye wako majuu wanatesekaga.
Guys, huyu nani anatumia one bob hizi madharau gani?
Unakaa hii
Hata na end live.
naambiwa nakaa ati cucumber. Ni cucumber ama hiyo ni biriganya.
Guys, simu yangu iko 1%. Ikizima, you guys, you have a good afternoon, okay?
Mimi naenda kulala.
Sasha, you call me. You call me immediately. The rest of you, I love you so much guys.
Namba yako sijui.
The same number umetumia.
Siwezi pata full number. Wait, wait, naandika chini. Aki kukaa home ni kuzuri. Sasa ningekuwa huko mngekuwa mshaandika nini kwa notebook.
Write it somewhere.
Inatoka notebook ama I don't know. Wait.
Write it kwa udongo.
07 lakini mimi sipigangi watu kolo. 07 07 5, okay, 07 57 57 56 ndio
Call me. 5756 79 38
79
38.
38. Okay, 57567938.
Haya.
Hey, ni sawa. I will try kukumbuka. Hey.
Haya. Call me. Omondi na kusupport mpaka mwenyewe.
Ati aka akajui Omondi vizuri. Mimi I know Omondi. Mi nishai gift Omondi kitambo. Like hata yeye ajui but nilichangingi jina.
Yeah, basi.
Mtu anibaie lunch. Ndio wale mang'ombe. Nimewaonyesha mahindi zangu kwenye jiko.
Mnatukana na wananyamaza tu.
Omondi.
Sawa guys, my phone is 1%. Pretty much thank you so much. I'll give you a call and then we'll see what we can do. Any other person, thank you so much.
Atakudinya.
Yeah, no worries.
Eh, hajanirape.
Thank you, Pretty Man. Thank you.
Okay, bro.
Sasha, hi hi tu Karo.
Salamia, please.
Aya, asante sana.
Take care, bro. Yeah. Bye, Sasha.
Bye bye.
Bye. Take care.
Bye bye.
Bye.
Salimia kila mtu Kolo, na usikose kusalimia Liz.
Aya, asanteni sana. We, hebu nipigie simu.
Sasha, nipe namba yako. Namba yangu ni +64, andikeni +64 07 22.
Plus 64 gani?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.